Na mtazamaji, utata wa kipande cha ardhi ya ekari 138 mtaani Msambweni, kaunti ya Taita Taveta umechukua mkono tofauti baada ya wamiliki kushtumu wanasiasa na viongozi katika kaunti hiyo kwa kile wanachodai ni kuhujumu juhudi za kuwagawia ardhi wakazi zaidi ya 300. Wakazi hao wanasema waliafikiana kampuni ya Sparkle Limited kugawa ardhi hiyo, kama anavyoarifu Francis Mtalaki.
Mwezi mmoja baada ya ubomozi kushuhudiwa katika mtaa wa Msambweni, kaunti ya Taita Taveta, kampuni inayodai umiliki wa kipande hichi cha ekari 138 imejitokeza ikidai kuwa baadhi ya familia 300 wameafikiana kununua kipande cha ardhi ili wapate makao na kutuliza mgogoro uliokuwepo, ila wamiliki wa kampuni ya Sparkle Limited wanadai kuwa juhudi hizo zinakumbwa na vikwazo sihaba.
Waliuziwa bila kujua shamba ni ya Sparkle, lakini walipoona kumekuja kubomolewa na shamba wenyewe wameingia, ndio wakasema heri tuende kwa wenyewe tuwaulize ikiwezekana ile shamba ambaye watabakisha kama wanaweza kutuuzia. Na ndio they are very well organized. They went through their lawyer and they approached us, and the process has been on hold because of these approvals from the county. As you are aware, you can't do without planning and all that, which need to be approved by the county.
Wanadai licha ya kuandika barua hii kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta wakitaka kuweka senyenge na kuwagawia wale wanaotaka kununua ili waendelee kuishi hapa, serikali ya kaunti imekuwa ikihujumu juhudi hizo.
Ni wajibu wao wa approve tuendelee, but wakikosa ku approve ni kuonyesha viongozi hawataki watu wao wawe settled.
Nikiwa mwenyekiti wa lands, hakuna approval hata moja itapita kwa assembly kwa maendeleo ya kufanya hapa, hata approval hata moja. Na nataka niombe governor, approval hata moja ya county isipite ya kuruhusu shughuli yote ifanyike katika hii ardhi. Governor, najua wanasema wata fence, hakuna kufence, hakuna, they have to apply. Hakuna approval ya kufence hapa mahali hata siku moja, na wananchi niwaambie.
Na bado tunakalia pale pale. Wanasiasa ndio watu waliosababisha hii msukosuko yote kwa hiyo ardhi, na sisi kama binadamu tuko tayari kushirikiana na hawa watu tuende na mwelekeo mzuri kikazi na kwa maisha yao wenyewe.
Sasa wanataka Wizara ya Ardhi kuingilia kati baada ya Inspekta Jenerali kusitisha ubomoaji katika eneo hili ili mwafaka upatikane na wanaoishi hapa kupata makao badala ya malumbano kila mara.
Tulijaribu mara ya kwanza, tukatuma kandarasi yule alikuwa anaenda just to check vile fencing itafanyika ndio tuweke application. For your information, aligongwa na nyundo kwa skull, mpaka leo that guy is still in hospital.
Tunataka waziri wa viwanja Bwana Bi Alice Wahome aingilie swala hili kati, tutatue, tusonge mbele.
Aidha, wamedokeza kuwa mvutano uliopo hapa unachochewa na baadhi ya wanasiasa pamoja na viongozi wakuu katika serikali ya kaunti ambao wananyemelea ardhi hiyo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.